Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na guzwa mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond bana kumchana makavu bwana mkubwa Alikiba pamoja na uongozi mzima wa Crown Media. Hii ni baada ya official page ya Facebook ya Crown Media bana kuposti cover ya nyimbo bwana mkubwa Diamond Platnumz inayojulikana kwa jina la Komasava ambayo ina trend kinoma noma hivi sasa kwa mitandao ya kijamii bana. Maeneo mengi sana ngoma bwana mkubwa Diamond inajulikana kwa jina la Komasava imekuwa ni gumzo hivi sasa kwa sababu imekuwa ikipigwa kila maeneo especially hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo official page ya bwana mkubwa Alikiba inaongozwa na hii Crown Media bana ilipoposti cover ya bwana mkubwa Diamond kwenye ukurasa wao rasmi wa Facebook, kiukweli umeibua hisia kubwa sana kwa bwana mkubwa Baba Levo ambako kufikia hatua sasa kuzungumza kauli ambayo for sure baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba wamebaki midomo wazi juu ya hiki ambacho kinaendelea, mpaka hao mashabiki kuzungumza kusema kwamba kwa nini Alikiba ameamua kuruhusu uongozi wake uweze kuposti hii cover ya bwana mkubwa Diamond, kwa sababu maneno ya bwana mkubwa Baba Levo yamekuwa kama vile ameni silaha hivi inawachoma baadhi ya mashabiki yao na kusema kwamba ni heri wakaifuta tu kwa sababu mashabiki yao hawakai kwa lako kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Alikiba kama vile ameleta shobo kwa bwana mkubwa Diamond, hali ya kuwa anafahamu kwamba yeye na Diamond bana ni watu ambao wana mabifu, lakini imekuwa ni kawaida tu kwa sababu hata siku ya jana tuliona Wasafi nao pia wameweza kuposti cover ya nyimbo bwana mkubwa Harmonize pamoja na ndugu yetu Marioo inayojulikana kwa jina la Connection ambayo imetolewa siku za hivi karibuni bana. Ngoma hiyo kiukweli ina trend kinoma noma baada ya kuiachia bwana mkubwa Harmonize pamoja na ndugu yetu Marioo inayojulikana kwa jina la Connect. Ni ngoma fulani hivi ambayo pia ina trend kama hii ngoma bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo imekuwa kawaida tu hivi sasa wasanii kumaliza tofauti zao na kuanza kusapotiana kwenye kazi mbalimbali. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekiposti bwana mkubwa Alikiba pamoja na uongozi wake wa Crown Media ya cover ya bwana mkubwa Diamond ni kawaida, kwa sababu hivi sasa imeonekana kwamba hizi media nyingi sana zipo kwa ajili ya kusapotiana tu, kwa maana kwamba yale mabifu anaweka pembeni, wanatengeneza mazingira ya kusapotiana. Lakini hawa mashabiki ambao wamekuwa na vielele vya kuanza kuzungumza maneno mengi kutoka jamii na hawa machawa ambao wamekuwa wakizungumza maneno mengi mtandao hiyo ya kijamii, pia wamekuwa ni watu ambao wakileta uchochezi na ugombanishi kwa baadhi ya mashabiki pamoja na wasanii, na ndio maana bwana mkubwa Baba Levo ameamua kumsanua bwana mkubwa Alikiba pamoja na uongozi mzima wa Crown Media kwa hiki ambacho amekifanya. Imeonekana kwamba kama vile wameleta shobo hivi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Alisikika bwana mkubwa Baba Levo kwenye moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania siku ya jana bwana, akizungumza kusema kwamba kumekuwa na media ambazo zinashoboka sana na bwana mkubwa Diamond, lengo na nia ili zenyewe ziweze kujipatia umaarufu. Sasa hivi Diamond bana amezungumza kwamba hawezi kutoa kiki kwa mtu yeyote. Media zimewashinda, wamekuwa sasa wanatembelea upepo wa watu wengine ili waweze kuendesha media zao. Nilishazungumza muda mrefu tu kusema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumiliki media zaidi ya bwana mkubwa Diamond hapa nchini. Wengine wamekuwa tu wakiiga na media zimekuwa zikianza kuwashinda, kwa hiyo wanakuwa kupitia upepo wa watu ili waweze kutrend. Mbona sisi wakati tunapambania Wasafi Media hatukuwahi kupost cover ya msanii yoyote ili kutengeneza mazingira ya attention kwa upande wetu ili tuweze kujipatia upepo. Hapo sasa ndo mtaamini ukubwa wa Diamond hapa Tanzania. Diamond bana ni msanii mkubwa kuliko wasanii wote, ndio maana amekuwa akiachia hit song pamoja na hizi trending zimekuwa zikienda sana na kumpatia umaarufu mpaka watu wengine kuanza kuiga. Sasa mnaona kupitia ukurasa rasmi wa page fulani hivi ya hiyo media ambayo imeanzishwa siku kadhaa zilizopita, umeposti cover ya bwana mkubwa Diamond ya ngoma yake inajulikana kwa jina la Komasava ambayo hivi sasa ni ngoma ya taifa bwana. Kwa hiyo ibaki tu kusema kwamba Diamond ndio baba wa taifa hili. Hata uking huo ambao wamempatia wa uongo ilibidi apatiwe Diamond kwa sababu yeye ndio baba wa muziki wetu hapa Tanzania. Kwa hiyo kile ambacho anafanya lazima afuatiliwe na baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakifuata nyayo za bwana mkubwa Diamond. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Baba Levo kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania kumchana makavu bwana mkubwa Alikiba pamoja na uongozi mzima wa Crown Media juu hiki ambacho kinaendelea kuonekana kwamba baada ya kuposti cover ya nyimbo bwana mkubwa Diamond inajulikana kwa jina la Komasava huko kwenye page yao bwana ya Facebook, ni tukio ambalo for sure linaendelea kumake attention sana baada ya bwana mkubwa Baba Levo kuzungumza maneno haya. Lakini baadhi ya mashabiki bana wamemjia juu bwana mkubwa Baba Levo baada ya yeye kuzungumza kauli kama hiyo, amemwambia kwamba yeye ndo mchonganishi. Hivi sasa taifa limepoa na taifa letu ni la amani, limekuwa ni taifa ambalo linatengeneza mazingira ya kuwapatanisha baadhi ya wasanii na watu ambao wenye migogoro ambayo isiokuwa na maana. Na ikumbuke kwamba bwana mkubwa Diamond na ndugu yetu Harmonize walipatanishwa na Mama Samia Suluhu Hassan huko Ikulu bwana.
Kipindi kile cha Ramadhani waliitwa kufuturu, ikawa imekwisha hivyo, na wengi sasa wanatamani ya kwamba Diamond na Alikiba bana wapatane ili maisha yaendelee, kwa sababu tuliona ndugu yetu Wizkid pamoja na bwana mkubwa Davido bwana walikuwa na bifu la muda mrefu sana, lakini walimaliza tofauti zao. Sasa ifikie wakati Tanzania nayo iwe nchi ambayo wasanii wetu nao pia wanapatana, kusiwe na hawa machawa ambao wamekuwa ni watu ambao wakizungumza zungumza ovyo vitu ambavyo havieleweki. Ingekuwa watu wamepatana, sidhani kama hata ili wimbi la machawa lingekuwepo, kwa sababu uwepo wa machawa wametengenezwa mazingira ya wao kujipatia pesa kwa ajili ya mabifu ya wasanii. Sasa ni heri ya wasanii wamalize ya mabifu ili kuwapoteza hawa machawa, na ndio maana machawa wamekuwa wakitatalika sana endapo kama wanaona watu ambao wana mabifu wakipatana. Na tuliona siku kadhaa zilizopita Diamond alipopatana na bwana mkubwa Harmonize, tuliona bwana mkubwa Baba Levo alizungumza pia kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba hawezi kupatana na hawa, lengo na nia ili aendelee kuwazungumzia, yeye aendelee kujipatia kipato. Kwa hiyo itoshe tu kusema hivi sasa hawa machawa inabidi wapotezwe. Hii ni kutokana na kile ambacho wanakifanya kuleta uchochezi na uchonganishi kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kinaendelea. Tuoni sababu ya yeye kuzungumza baada ya official page ya Alikiba kuposti cover ya bwana mkubwa Diamond kama vile kumsupport. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinashangaza kweli kweli, nchi yetu ina watu wa hovyo sana. Haya maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba wakimchana makavu bwana mkubwa Baba Levo juu hiki ambacho amekizungumza kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile Alikiba pamoja na uongozi wao wa Crown Media wamekuwa kama vile wameleta shobo hivi kwa bwana mkubwa Diamond baada ya kuposti hiyo cover ya ngoma bwana mkubwa Diamond inajulikana kwa jina la Komasava, yali ya kuwa wao waliposti kwa upendo kama vile kumsupport bwana mkubwa Diamond katika swala zima la kupoteza tofauti zao ya masuala ya mabifu. Na ikumbuke kwamba bwana mkubwa Alikiba bwana alishawahi kuzungumza kusema kwamba media yake hii Crown Media ni media ya watu wote, kwa maana kwamba ni worldwide media, kwa maana ya yeyote yule mwenye kazi yake anaweza akaileta. Lakini vile vile amini Alikiba amewapiga stop uongozi wake wa hiyo Crown Media kutopiga ngoma ambazo za wasanii wale ambao hawaendani na bwana mkubwa Alikiba, kusema kwamba yeye bwana beef lake itabaki yeye na watu, lakini ngoma zao zipigwe tu kwenye hiyo Crown Media, kwa maana kwamba ni media ya watu wote, na yeye amekuja katika swala zima la kuweza kuwatetea wanyonge na watu wote ambao amekuwa akihangaika muda mrefu kutafuta media, yeye kama mkombozi. Kwa hiyo Alikiba bwana inabidi apewe maua yake juu ya hiki ambacho amekifanya. Sasa bwana mkubwa Baba Levo juu ya haya ambayo yanaendelea, kiukweli amepokea maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii, kwa mashabiki ambao wamechukizwa juu ya hiki ambacho amekizungumza bwana. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Baba Levo kumchana makavu ndugu yetu Alikiba juu ya uongozi wa Crown Media bwana kuposti cover bwana mkubwa Diamond ya nyimbo yake inajulikana kwa jina la Komasava, unaisha kwamba ni vizuri kweli kwa bwana mkubwa Baba Levo kumsanua bwana mkubwa Alikiba juu ya haya ambayo yanaendelea, kwa maana kwamba yeye Alikiba pamoja na timu nzima ya Crown Media waliposti hiyo cover ya bwana mkubwa Diamond kushow love. Unaisha kwamba ni kweli Tanzania inatakiwa imalize haya mabifu ya wasanii ili tuendelee kupata muziki mzuri, au waendelee kuwa na haya mabifu yao ili tuendelee kuwaona hawa machawa wakiwa wanazungumza kwa mtandao wa kijamii. Drop ya comment hapo chini kama unatamani Diamond bwana na bwana mkubwa Alikiba wamalize tofauti zao kama Diamond pamoja na bwana mkubwa Harmonize. Tutapita na video ya Home njoo tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza subscribe pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo mpaka tunafikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for good update. Hivyo yani.